Naona mikono imepishanishwa na Yakobo, na Yakobo, Efraimu kulia, Manase kushoto. Ni ajabu, ni ajabu, maana ilitakiwa Manase awe mkono wa kulia, ni mzaliwa wa kwanza kwa Yusufu, na Efraimu awe mkono wa kushoto. Lakini mzee Yakobo kapishanisha, lakini Efraimu ni mzaliwa wa pili, tena mama yake siyo Mwisraeli, haikutakiwa awekwe kulia. Ni neema ya ajabu. Mara ngapi Mungu amepishanisha mikono akakuweka kulia, lile jambo jema alilokupa. Unajua wengi walitamani, isitoshe walikuwa na vigezo vingi kuliko hata ulivyo navyo. Mikono ikapishanishwa na Bwana ili upate kwa utukufu wake. Unapendwa sana e mwanadamu, usilisahau pendo la Bwana. Usijifungamanishe na sanamu, Mungu wako atakuacha, amekupa upendeleo, tambua. Umependwa, umependwa, uwe mwepesi kurudi unapoikosa njia, tambua ni neema uliyopewa. Mungu ameipishanisha mikono ili usiangamie, ila sio haki yako. Mungu aliona kutokea mbali, japo wanadamu hawakudhania kama utawekwa mkono wa kulia kama vile Efraimu. Mara ngapi Mungu amepishanisha mikono akakuweka kulia, lile jambo jema alilokupa. Unajua wengi walitamani, isitoshe walikuwa na vigezo vingi kuliko hata ulivyo navyo. Mikono ikapishanishwa na Bwana ili upate kwa utukufu wake. Unapendwa sana e mwanadamu, usilisahau pendo la Bwana. Mara ngapi Mungu amepishanisha mikono akakuweka kulia, lile jambo jema alilokupa. Unajua wengi walitamani, isitoshe walikuwa na vigezo vingi kuliko hata ulivyo navyo. Mikono ikapishanishwa na Bwana ili upate kwa utukufu.